Afande Sele, heshima yako bro.
Bana, poa poa, mambo anasemaje?
Safi safi. Tumempoteza mwanamuziki wa Bongo Flava, mwanamuziki ambaye amefanya mengi mazuri, mengi makubwa. Una kipi cha kuongea kuhusiana na kifo hichi ambacho kimemkuta msanii mwenzenu wa muziki wa Bongo Flava?
Mimi kama wanadamu wengine nipo katika hali ya kutafakari tunasema, kwa sababu kifo, wanasema kuishi ni sunna, kifo ni faradhi. Kwa na mimi natafakari kwa sababu naamini ni safari yetu wote. Lakini kwa upande wa sister namtazama zaidi kama mtu ambaye nilikuwa nafahamu mambo mengi kuhusu familia yake na yeye mwenyewe. Na hapa unavyoona hapa msibani, mimi nipo kwa mumewe, ni kama mdogo wangu kabisa. Hata siku ya kuleta mahari, mimi ni miongoni mwa walioleta mahari ya Maunda, ambao nafikiri ilibidi mwezi ujao tuanze vikao vya ndoa, lakini bahati mbaya Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo namtazama kama mtu ambaye ametuacha katika hali ambayo sintofahamu, kwa sababu leo tuko wengi, lakini baada kuanzia kesho tunabaki wachache. Sababu kumbuka Mau ameacha watoto wadogo, unaona, ya watatu ambao ni wadogo sana. Kwa hiyo nafikiri mimi ndio maana nasema natafakari, kwa sababu ni mengi na yanaumiza sana, hata kuyaelezea kwa kina siyawezi, sababu sitazami huu umati, sitazami yeye kuondoka, natazama wale waliobaki, kwa sababu ndio ambao wataendelea kuishi kwa maana ya watoto na mumewe pia. Yeah.
Sana maisha ambayo ameishi Maunda Zorro kwa wasanii na watu majamaa, kuna kitu gani cha kujifunza kuhusiana na maisha yake ambayo ameishi sasa kutokujiweka sasa mitandaoni hivi vile, kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza hapa?
Najifunza kwa wasanii kukubali kwamba kuna maisha nje ya sanaa, hasa unapokuwa umeshakuwa mtu mzima, unahitaji kuwa na familia, kuwa na watoto na mume. Maunda mpaka anakufa nafikiri alikuwa kwenye group moja tu la WhatsApp, tena la TANESCO la mtaani kwake, ambapo pia napo walimuadi baada ya kuwa na malalamiko ya umeme nyumbani kwake, lakini hakujichanganya kwenye mitandao, si kwenye makaunti huko na nini, lakini haikutosha kuondoa umaarufu wake, umashuhuri wake na heshima yake na sanaa yake kuheshimika zaidi, na haikumnyima kazi za sanaa kufanya, lakini ilimsaidia kwenye kuhendo na kukaa karibu na familia yake na kulea watoto wake vizuri. Kwa hiyo wengi tuna namna ya kujifunza, hasa wale watoto wa kike ambao wanafanya sanaa kupitia Maunda, kwa sababu hata wakiangalia umati wa leo una namna Maunda alivyoishi, kwamba hakujichanganya na watu mitandaoni, lakini bado jamii ilikuwa inafahamu umuhimu na uwepo wake, na ndio maana leo watu ni wengi. Kwa hiyo kuna namna ya kujifunza kwa Maunda kutenga vitu viwili, kwamba muda wa sanaa na muda wa maisha ya kawaida, kukubaliana na hilo. Yeah.
Katika kazi zako za kimuziki, kuna kazi yoyote ambayo ushawahi kushirikiana na Maunda Zorro?
Nadhani sasa hilo hapo ndo linaniumiza tena, kwa sababu ukiangalia siku tunaleta mahali, baba yake Mzee Zorro alisema mimi anatazama kama mwanae, huwa wananifananisha sana mimi na watoto zake, na Mau Mau pia alikuwa anafananishwa sana na mwanangu Tunda. Hata mama marehemu Mama Tunda alikuwa na tabia kusema Maunda na Tunda ni kama vile pacha. Kwa hiyo siku ya kutoa mahali na mzee akasema sasa tutimize na nadhiri yetu, tufanye wimbo wa watu watatu, mimi, Mzee Zorro pamoja na Maunda na Banana. Lakini kama ninavyokuambia, kazi ya Mungu imefanya kile ambacho kimetokea, lakini hilo bado halizuii mimi kufanya kazi na familia ya Zorro ambayo ni kama familia yangu. Lakini Maunda programu yetu ilikuwa ni kufanya kazi kipindi hiki kabla ya ndoa yake. Ya bahati mbaya
Kwa hiyo sasa hivi ahadi tunaihamishia kwa mzee.
hadi inabaki kwa mzee, kwa sababu target ilikuwa ni kufanya wimbo kabla ya harusi yake, tuimbe siku ya harusi, lakini bahati mbaya Mungu amempenda. Lakini tutaendelea kufanya kazi sisi kwa ajili ya jamii tu, kwa sababu mzee yupo, tunamwombea nusura, Mungu ampe uvumilivu kipindi kigumu hiki, kwa sababu tunafahamu mimi yeye na Maunda walikuwaje. Lakini pia Banana yupo na yeye namtia moyo mdogo wangu, najua kabla katika hali gani, kwa sababu sisi tuko pamoja, tutafanikiwa ili kumwenzi marehemu pia.
Wapo wasanii ambao wanaonekana kwamba ni wasanii wakubwa wa Bongo Flava, lakini kwenye shughuli kama hizi hawatokei, kwenye misiba ya wasanii wenzao hawatokei. Afande Sele, kuna kitu gani ambacho unaweza ukakiongea hapa kuhusiana na wasanii hao?
Ni kama nilivyosema, kifo ni faradhi, ni jambo la kila mtu, na sio mpaka ufe wewe, anaweza akafa ndugu na jamaa yako. Na unapoenda msibani haimaanishi kwamba watu wanataka uwape chochote, lakini ile uwepo wako unawapa faraja wale ambao wamefiwa, na hata ambao hawapo pale msibani, wakiona wewe mtu ambaye una namna yako fulani ya CV yako katika jamii, public figure, unashiriki, unatoa hamasa kwa wengine pia kuona umuhimu wa kushirikiana kwenye mambo makubwa na magumu kama haya. Sababu lazima wakumbuke kuwa binadamu ana safari tatu kubwa: Kuzaliwa, ndoa na kifo. Na hii ni safari ya mwisho ambayo ni namna ya kipekee sana kama watakuwa wanahudhuria, ili wao kwa nafasi yao kutoa mfano kwa jamii yetu pana, ili utamaduni huu uendelee, kwa sababu una faida kubwa kwa wafiwa.
Umetoka kumzungumzia maisha ambayo ameishi Maunda Zorro kwamba sio mtu wa mambo mengi, yani vile labda mjini kiki hivi maskendo yake hatuje kuyasikia. Unadhani kuna kitu ambacho wasanii wa kike ambao nao wapo kwenye industry ya mziki wana kitu ambacho wanahitaji kujifunza kwa dada yao Maunda Zorro ambaye sasa hivi hatunaye tena?
Ya, ni kama nilivyosema mwanzo kwamba wana mambo mengi, sio kitu kimoja. Wanafahamu hapa tuko nyumbani kwa Maunda, wanaona mwenyewe familia yake, watoto wake na nyumbani kwake hapa na mume wake. Kwa hiyo lakini Maunda ni msanii mkubwa, wanakubali hivyo. Ila mpaka amefikia kuhendo familia na kujiwekeza kama hivi na mumewe na watoto wao watatu, ni kwa sababu alitenganisha vitu viwili, maisha ya usanii kwa maana maisha ya kiki na maisha halisi kwa maana maisha ya mama na familia yake. Kwa wajifunze kutenganisha vitu hivyo na zaidi kucheza na wakati. Wakati ndio kila kitu. Ukifikia wakati fulani usanii wako umeshakuwa na nguzo imara, basi amini usiamini hauwezi kupotea kwenye ramani. Lakini huo usanii usikufanye ukasahau majukumu ya kawaida ya kifamilia, ambayo ukichanganya usanii na majukumu ya kifamilia mara nyingi utafeli, hutofanikiwa, kwa sababu watoto wanahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwa wazazi ambao wanawalea wao kama wao bila kuwashirikisha kwenye masuala ya sanaa ambao yanadili sana mitandao. Na unajua mitandao ya kijamii of course faida zake na hasara zake ni nusu kwa nusu. Kwa watoto wadogo sio vyema kuwashirikisha upande huo, lakini kama utafanya sanaa na utaendeleza watoto wako kwenye sanaa, utawalea kisanii, manake wataingia upande huo mapema na itakuwa sio nzuri kwa future yao na hata future ya jamii yenyewe baadaye.
Swali linakuja hapa, Afande Sele sasa hivi yuko Dar, anaishi Dar ama bado anaishi Morogoro?
Mimi naishi nyumbani Morogoro. Hapa nimekuja kwa ajili ya msiba. Nilipigiwa simu juzi ya msiba, of course ndo nikaja na mzee pia niliongea naye. Na nikawa niliposema mimi ni sehemu ya familia ya mume wa Maunda na Maunda mwenyewe kwa upande wa kikeni na kiumeni, mimi na nipo katikati. Kwa hiyo nahusika pote pote. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya msiba na baada ya msiba nitarudi shamba.
Morogoro mziki unafanyika ama kuna shughuli nyingine tofauti na mziki ambazo analifanya Afande Sele?
Muziki unafanyika kama kawaida, wanasema siku zote simba maisha yake lazima awinde. Hata ukimwona popote ujue ajala nyasi, ujue kala nyama. Kwa hiyo lazima nifanye muziki. Lakini maisha ya kawaida ni yale maisha yangu ya kila siku, maisha ya kilimo, maisha ya ufugaji ambayo nimerithi kwa wazazi wangu, na nadhani ndio maisha yanayoendana na mimi kwa sababu ya namna ya elimu yangu, namna yangu. Huwezi kunipa cheo chochote kwa serikali au kanipa nafasi yote ya wadhifa wote wa kitaaluma, kwa sababu elimu yangu inaruhusu kuwa mkulima. Ndio kitu ambacho kila mtu anafanya, ni kazi ya urithi wetu. Kwa hiyo nipo naendelea. Yeah.
Nadhani kwamba Afande Sele mjini hakumuhitaji zaidi, ameamua ishi mkoani kutokana na anaona kwamba wakati wake umeisha, ama ni kitu gani hasa?
Hapana, tangu mwanzo nilikuwa nakaa nyumbani, sijawahi kuhama nyumbani. Kwa hiyo ninachoendelea kufanya ni kile ambacho nakiamini na nimekipenda, kwa maana napenda maisha ninayoishi na napenda vile ninavyoishi kutokana na shughuli zangu za kila. Kwa hiyo niko nyumbani Morogoro kama kawaida yangu tu, haijalishi niko juu, niko chini, nipo katikati, na wimbo mpya, sina wimbo mpya, nipo nyumbani. Muziki ukipata nafasi nafanya, lakini haunifanyi niache shughuli zingine za kimaisha ambazo ndio endelevu kwa ajili ya familia yangu.
Mambo yamekuwa mengi kwa wadogo zako, labda tumalizie hapo. Afande Sele, kuna kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wadogo zako ambao sasa hivi wanafanya industry, wamekuwa watu ambao wanadili sana na mitandao tofauti na kazi zao, wamekuwa watu wa kutengeneza kiki sana mitandaoni humo. Afande Sele, wewe kuna kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wadogo zako ili mradi na wao waweze kufuata nyendo ambazo labda uko nazo wewe kaka yao ya kuishi maisha ambayo ya kawaida pasipokuwa na mambo mengi huko mitandaoni kuonyesha wananchi, kumbe hakuna chochote?
Mimi ninachowahusia wasimame kwenye nguzo za muziki wa kizazi kipya, kuanzia kule ulipotokea mpaka hapa tulivyopokea. Ulibebwa na kitu kimoja, ujumbe, na ndio muziki ambao unajitofautisha na muziki mingine kwenye eneo hilo tu, kwa sababu kama ni masuala ya mapenzi, kujisifia na mambo mengine, kila aina ya muziki unafanya. Bolingo anaimba mapenzi, unajisifu wa mambo mengi, lakini kwenye Bongo Flava asili yake ni kuimba kile ambacho wengine hawakiimbi, na sio kama hawakioni, wanakiona na kina impact kubwa kwenye jamii, lakini hawakiimbi. Kwa lazima wajitoe mhanga kutafuta vitu vikubwa, kufanya research, kutulia nyumbani wakati mwingine, kwa sababu mara nyingi ya mambo yanataka utulivu. Kama utakuwa na kesha klabu kila siku kutafuta kiki, basi utaishia kuimba nyimbo nyepesi tu ambazo zitakulazimisha kushindana na aina nyingine ya muziki kama masingeli, labda Piano si manini, kwa sababu utaimba kama wao, vitu vidogo vidogo, lakini ukitaka kubase kwenye muziki huu na kufanikiwa, ubase kwenye vitu vikubwa vitafanya wawe tofauti na wale wenzao. Lakini kinyume na hapo wataona kila siku lazima wafanye jambo fulani hata la kudhalilisha ili waonekane na baadaye watoe wimbo, kitu ambacho mimi sioni kama kina afya kwenye maisha yao na kwenye maisha ya sanaa yao kijumla.
Juzi kulikuwa na tuzo za heshima za muziki Tanzania zimerudi baada ya muda mrefu kuto kuonekana, lakini watu walitegemea kumuona labda Afande Sele angepata hata tuzo ya heshima, lakini haukuweza kupata tuzo ya heshima, na ikiwa ni moja kati ya msanii ambao umeupa heshima muziki wa Tanzania na ukapendwa na vijana wengi. Sasa hivi tunaona wanaofanya na wanafaidika, wanapata fedha, wanapiga show na wanauza kwenye platform tofauti tofauti. Hii kwako uliichukuliaje baada ya jina la Afande Sele halikuwepo katika listi ya wasanii ambao wanahitajika kupata tuzo za heshima na mtu ambaye alipayo alipo ni Diamond Platnumz? Kuna kitu gani cha kuzungumzia hapa?
Labda tu niseme kwamba watu wenyewe walioandaa zile tuzo hawakujiheshimu tu, kwa sababu mimi labda ni mtu mdogo sana kwenye sanaa hii. Unaweza kusema Afande Sele ukiachana naye, lakini huwezi kumnyima tuzo James Dandu ambaye ndo muasisi wa zile tuzo toka mwanzo, lakini pia ni mwanamuziki alianza kuwakilisha kimataifa zamani. Lakini kama labda James Dandu unamwona ni huko mbali, lakini kuna mtu kama Sugu ambaye ndo kasababisha wengi tuko hapa tulipo. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa na kukosa tu heshima kwenye tuzo zenyewe. Yaani tuseme waandaaji hawakuwa wanajua wanachokifanya au walijua lakini wakafanya makusudi kwa yale waliyofanya. Ndio maana sikushangaa hata Diamond ambaye kipindi hiki ndio amebeba taswira ya muziki kimataifa alizisusia kwa sababu zilikuwa na mapungufu mengi. Kwa hiyo nichelea tu kusema kwamba sikustahili mimi, walistahili wengi wakubwa kuliko mimi, lakini tuzo zenyewe hazikuwa na heshima tu. Kwa hiyo labda sio kitu kizuri cha kukumbuka, kwa sababu ni kitu kibaya kwenye ramani ya muziki, kiko kinyume kabisa na nia njema ya serikali. Kwa hiyo sioni kama ni hawalifanya bahati mbaya, walikusudia tu kufanya waliofanya.
Bwana, asante sana Afande Sele Simba. Ni moja kati ya interview ambayo imefanya na Afande Sele tukiwa hapa msibani kwa dada yetu Maunda Zorro. Tumegusia kwenye sekta tofauti tofauti kwa sababu Afande Sele sio mwepesi sana kupatikana. Mara nyingi anakuwaga Morogoro, na ndio maana pia nimejaribu kugusa kwenye engo tofauti tofauti tuweze kupata vitu baadhi baadhi. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.